Ipo stori ya mama mmoja hivi ambaye alidhania kwa mtoto wake amefariki, lakini kumbe mzee baba yupo hai na tena anaenjoy maisha. Na baada ya miaka miwili kupita, ndio mama huyu akagundua kwa mtoto wake yupo hai, hivyo akaamua kufanya hivi. Yo, kuna stori gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na pia nikwambie, kama ndio mara yako ya kwanza unakutana na hii channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu unapoziweka hapa. Mimi naitwa Dullekid. Okay, sawa, tuanze. Ni katika kambi ya jeshi ambayo ipo porini, na hapa tunaona wanajeshi wengi sana wakiwa wamefariki. Pia kuna binti ambaye amevaa gauni jekundu anakuja hapa. Binti huyu akawatazama wanajeshi kisha akawaamrisha kuamka, na Dagogo akawa kwanza kuamka. Sasa kumbe hii ilikuwa ni ndoto ambayo Dagogo alikuwa anaiota. Mzee baba alipoamka tu akaanza kusikia sauti za ajabu, hivyo akajua kabisa kwa wapo kwenye hatari. Mjomba akawaamsha wenzake, pia mdogo wake na Dagogo na yeye yuko hapa. Huyu mwamba anaitwa Celestine au Stinge, na wajomba kabla hajatulia vizuri wakaanza kushambuliwa, hivyo na wao wakaanza kujibu, lakini wakazidiwa nguvu. Dagogo akamwona tena yule mwanamke, mjomba akamwambia wenzake wamfuate. Wamba wakakubali na kumfuata Dagogo, ila wajomba hakufika mbali, Celestine akakamatwa na kikundi cha maadui. Sasa hao wamba ambao walikuwa wanashambulia ni kikundi cha magaidi ambacho kipo katika hili pori. Dagogo akataka kumsaidia mdogo wake, ila mzee baba akashindwa kabisa. Na baada ya hapa mzigo unatupeleka miaka miwili mbeleni, na hapa tunamwona binti ambaye anaitwa Naomi. Huyu bidada anamiliki hii baa, ila kuna ishu nyingine ambayo Naomi anaifanya nje ya hii baa. Mlinzi wa Naomi akamfuata Naomi na hapa anamwambia Savage amerudi, na mwamba anasema kuna tatizo. Naomi akauliza ni tatizo gani? Huyu mwamba akasema na yeye afahamu. Naomi akamwelewa, kisha akamchukua huyu mwamba na kuondoka naye. Upande mwingine huku tunamwona Dagogo amelala. Mzee baba ameshamtafuta sana Celestine ila hajafanikiwa kumpata, hivyo kitu pekee ambacho yeye anakifahamu ni mdogo wake ameshafariki. Lakini hapa Dagogo anaota yupo na mdogo wake. Celestine anamwambia Dagogo hali ya mama yao inazidi kwa mbaya. Dagogo yeye hataki kabisa kusikia taarifa za mama yao. Mzee baba hampendi kabisa mama yake kwa maana aliwatelekeza kipindi walipokuwa wadogo, hivyo mzee baba hataki kabisa kusikia taarifa za mama yake. Celestine yeye alishamsamea mama yao na hata anamwambia Dagogo yule ni mama yao na ukweli hauwezi kupingwa, lakini Dagogo hataki kabisa kusikia hizo habari. Mjomba akashtuka kwenye ndoto na hapa simu yake ikaanza kuita na mtu ambaye anapiga ni mchungaji. Dagogo akapokea hii simu na mchungaji akamwambia Dagogo kuna watu wanasema Celestine yupo hai na mwamba yupo kule msituni na kikundi cha maadui, hivyo inaonekana Celestine amejiunga na kikundi cha maadui. Dagogo yeye haamini kabisa kuhusu hizi habari, kwa maana kitu pekee ambacho yeye alikuwa anakijua ni mdogo wake alishafariki, lakini kumbe mzee baba yupo hai. Dagogo akaahidi ataenda kumtafuta, na mwamba alipomaliza kuongea na mchungaji hapa akampiga simu rafiki yake ambaye ni polisi. Huyu mwamba anaitwa Patrick. Dagogo akamwomba Patrick ampatie kikosi ili waende msituni wakamtafuta Celestine, lakini huyu polisi akalikataa hilo swala. Mzee baba anasema huo msitu ni hatari sana na yeye hayupo tayari kuwapoteza mapolisi wengine. Dagogo akamwelewa Patrick, kisha mwamba akafunga safari na kwenda kwa mama yake, kwa maana sehemu ambayo mama yake anaishi ni karibu kabisa na huo msitu. Mama huyu anaitwa Stella, na Stella akashangaa kinoma kumuona Dagogo, kwa maana mzee baba hajawahi kuja hapa. Dagogo yeye hampendi kabisa mama yake kiasi cha kwamba anamuita kwa jina lake, yaani Stella. Mzee baba akaingia ndani na hapa kuna picha ya cheni anaiona. Mjomba anajiuliza hii cheni ameikiona wapi? Lakini sisi tunakumbuka kwa hii cheni ni yule mwanamke ambaye anamtokea ndotoni Dagogo huwa anaivaa. Hivyo hapa inaelekea kuna connection kati ya yule binti pamoja na mama yake na Dagogo. Dagogo akitazama sana hii picha, ila mwamba hakupata kumbukumbu, hivyo akipotezea. Stella yeye anafuraha kinoma kumuona kijana wake, na hata hapa anamkumbatia kabisa. Pia mama huyu anaomba msamaha kwa maana aliwatelekeza kipindi alipokuwa dogo. Dagogo akamwambia Stella hilo swala halijamleta hapa. Mjomba akaulizia sehemu ambayo atakuwa analala. Stella akamwelekeza kijana wake, pia akamwambia hicho ndo chumba ambacho Celestine alikuwa akilala kipindi alipokuwa anakuja kumtembelea. Dagogo Akamuuliza mama yake kama anafahamu kwa Celestine yupo hai. Mama huyu baada ya kusikia hivi akashangaa kinoma, lakini Dagogo kitu pekee ambacho yeye anakidhania ni mama yake ana taarifa zote, ni vile tu hataki kumwambia, lakini ukweli Stella hajui kitu chochote, na hii ndo mara kwanza anasikia kwa mtoto wake yupo hai. Dagogo akamwambia Stella kitu pekee ambacho kimemleta hapa ni kumtafuta Celestine, na endapo akijua kwa mama yake ana taarifa halafu amemficha basi atammaliza. Stella akamwambia Dagogo yeye ni mama yao na hawezi kufanya hivyo. Dagogo yeye anasira sana mama yake, na hata anamwambia anafahamu kabisa kwa mama yake ni mchawi na hata ametumia uchawi kwa karibu na Celestine. Stella baada ya kusikia hivi akamaindi kinoma na hata akamfukuza Dagogo hapa nyumbani kwake, lakini Dagogo akampuza Stella na mzee baba akaenda chumbani. Upande mwingine huku tunakiona kikundi cha magaidi ambao ndio wanatawala hili pori na kiongozi wao yuko hapa. Mzee baba anaitwa Scourge na waba amekuja hapa kuonana na Naomi. Scourge akamuuliza Naomi kama ameletea kibunda chao. Naomi na yeye akauliza kana Scourge kama wamemaliza kazi yake. Scourge akachukua picha na kumwonyesha Naomi. Naomi akamwambia Scourge alimtuma akawamaliza watu wote na sio kwa choma na moto. Scourge akamgeukia msaidizi wake ambaye anaitwa Blaze. Mwamba anamwambia Blaze alizidisha na alimwambia kabisa kwani lazima Naomi atauliza. Naomi akauliza tena atajuaje kama hiyo picha sio feki. Scourge baada ya kusikia hivi mzee baba akamaindi kinoma na hata hapa akataka kuwasha moto, ila Naomi akamtuliza kisha akampatia kibunda chake kwa maana kazi yake ameshamaliza. Scourge akamuuliza Naomi ni kwa nini amewaagiza wawamalize watu wote. Naomi akasema ana biashara nyingine ambayo anataka kuifanya, hivyo watu wangekuwepo basi wangeharibu plani zake. Scourge akamuuliza Naomi ni biashara gani ambayo anaifanya ndani ya msitu wake. Naomi akamwambia Scourge hilo swala halimuhusu. Scourge akamwelewa, ila akamwambia ipo siku ambayo atamwambia ukweli wote ni biashara gani ambayo anaifanya ndani ya msitu wake. Naomi yeye hajali kitu chochote, bidada anajibu tu hadi Scourge akakasirika. Mjomba akataka kuwasha moto tena, lakini Naomi akampuza. Bidada akampiga kisi Scourge, kisha yeye akaondoka na walinzi wake. Walinzi wa Naomi wakamwambia Naomi hawajapendezwa kabisa na kumpatia kibunda Scourge. Naomi akasema kwa sasa hataki vita na vijana wa Scourge mpaka hili swala la watu ambao wamepotea litakapopita. Lakini bidada akamwagiza mlinzi wake akafuatilie kama kuna watu ambao Scourge amewacha hai basi awamalize. Huyu mwamba akakubali. Scourge na yeye akamwagiza Blaze aingie msituni na tafute ni kitu gani ambacho Naomi amekificha katika huu msitu wao. Blaze akamkubalia bosi wake. Sasa huko mbeleni tutafahamu ni biashara gani ambayo Naomi anaifanya. Okay, sawa. Siku iliyofuatia asubuhi na mapema kabisa tunamwona Dagogo ndio anaamka, na mjomba alipoamka tu akaona maboksi ya dawa. Mjomba anajiuliza hizi ni dawa za nini? Na ukutani mzee baba akaona ratiba ambayo Celestine aliandika. Hii ratiba ni kwa ajili ya kutumia hizi dawa na hizi dawa ni za mama yao. Dagogo akapagawa kinoma, kisha mzee baba akaenda kwa mama yake na hapa anamuuliza hizi dawa ni za nini, lakini huyo mama hakumwambia lolote Dagogo. Okay, sawa. Baadaye tunamwona Dagogo yupo kanisani na mzee baba amekuja hapa kuwasikiliza mashahidi ambao anasema walimuona Celestine. Bwana mdogo mmoja akasema alimuona Celestine akiwa yupo na Auntie Havoc. Dagogo akauliza huyo Auntie Havoc ni nani? Mchungaji akamwambia Dagogo huyo Auntie Havoc ni gaidi mkubwa sana ambaye ameshindikana. Dagogo akamwelewa huyu mchungaji, kisha akamuuliza tena huyu mtoto ni wapi alimuona Celestine. Baba huyu mtoto akasema mtoto wake alimwambia walikuwa wanacheza mpira na Celestine karibu na mtoni. Mwamba anasema mtoto wake alimwambia pia kwa watoto wengi sana walipendezwa sana na Celestine, ila Havoc akamwita Celestine na kuondoka naye. Dagogo baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma, kisha akaanza kujiuliza ni kwa nini Celestine anatembea na magaidi. Mchungaji akamwambia Dagogo ile eneo kuna roho za ajabu, hivyo hata Celestine atakuwa amekamatwa. Huyu mzee akamwambia tena Dagogo na yeye alimuona Celestine akiwa anapanda boti, kisha baada ya hapo wakaingia msituni. Mzee huyu anaomba sana kina Dagogo wawalinde ili wasipatwe na jambo lolote. Mchungaji akamwambia wasihofu, hawezi kupatwa na jambo lolote. Pia mzee baba akawashukuru sana kwa kupatia hizi taarifa. Awamba wakamwelewa mchungaji, kisha baada ya hapa wao wakaondoka zao. Mchungaji akamwambia Dagogo pamoja na Patrick sehemu ya kuanzia kumtafuta Celestine iwe pale mtoni. Patrick na Dagogo wakamwelewa mchungaji, kisha wamba wakaenda mtoni na huku wakamkuta muuni mmoja hivi ambaye anaitwa Priye. Priye yeye alipomuona tu Patrick, mzee baba akaanza kuomba msamaha ingawa hajafanya kosa lolote. Mjomba anaogopa polisi kinoma. Patrick akamtuliza, kisha akamuuliza amemwona wapi Wapi Celestine? Huyu mwamba yeye alijui kabisa hilo jina la Celestine. Patrick akamwambia Stinge. Priye aliposikia Stinge, mzee baba akasema anamfahamu na hapa kila mtu anamjua Stinge, hivyo mzee baba ni maarufu. Patrick akamuuliza mara mwisho kumwona Stinge ilikuwa ni lini? Mwamba akasema alimuona kwenye baa moja hivi. Dagogo akamuuliza baa gani? Huyu mwamba akasema ni baa ya Naomi, na hata akuelekeza sehemu ilipo. Baadaye usiku tunamwona Dagogo ndio ameenda kwenye baa ya Naomi. Dagogo na Naomi wanajuana vizuri kabisa na Tawamba alikuwa marafiki kipindi walipokuwa wadogo. Dagogo akamwambia Naomi kitu pekee ambacho kimemleta huko ni kumtafuta Celestine. Naomi akamwambia Dagogo Celestine alishafariki. Dagogo akamwambia Naomi hiyo ilikuwa ni zamani, mpaka pale watu waliposema wamemwona Celestine huko msituni. Naomi akamwambia Dagogo kama Celestine angekuwa hai basi na yeye angemwona. Dagogo akamuuliza Naomi kama kitu ambacho anakiongea hapa ni ukweli, kwa maana amepatiwa taarifa kwa mara ya mwisho Celestine kuonekana alikuja kwenye hii baa huku akiwa yupo na kikundi cha magaidi ambacho kinaongozwa na Havok. Naomi baada ya kugundua kwa Dagogo ameshamshtukia, bidada akazugazuga na panasema yuko biza na kazi, hivyo anamwambia Dagogo amtafute muda mwingine ili wazungumze. Kisha baada ya hapa bidada akataka kuondoka, Dagogo akamshika mkono na hata akataka kumzingua. Walinzi wa Naomi wakataka kuingilia, ila Naomi akapatia ishara kuwa atulie. Dagogo na yeye akagundua kabisa kwa hapa sio sehemu salama, hivyo mzee baba akamwachia Naomi, kisha yeye akaondoka zake. Savage akamuuliza Naomi huyu mwamba ni nani? Naomi akamwambia Savage hili ni tatizo. Savage akamwelewa bosi wake. Okay, sawa. Siku iliyofuatia tunamwona Dagogo yupo ofisini kwa Patrick na mwamba anasema amefanya uchunguzi kuhusu binti ambaye hapa mtaani kila mtu anamwongelea na vitu ambavyo amevigundua ni hatari sana, kwa maana huyu binti anajihusisha na matukio ya kigaidi, pia anawamaliza wananchi na hata anachoma moto nyumba zao. Patrick akatazama picha ya huyu binti kisha akasema huyu ni Blaze. Dagogo akauliza huyo Blaze ni nani? Patrick akamwambia huyu ni kama jini, kwa maana anaweza kuchoma moto kitu chochote ambacho yeye anakitaka na pia anaweza kumaliza mtu yeyote ambaye yeye anamtaka, hivyo huu ni moto wa kuepuka. Dagogo akamuuliza Patrick atampata wapi huyo Blaze? Patrick akasema yeye ajui wapi wanaweza kumpata, kwa maana hawa wahalifu huwa wanahamahama. Pia mwamba anasema alisikia kwa Blaze anafanya kazi na Scourge. Dagogo baada ya kusikia hivi, mzee baba akashangaa kinoma, kisha akamuuliza tena Patrick ni wapi atawapata. Patrick akamwambia Dagogo hao watu ni watu hatari sana, kwa maana wanaweza kummaliza. Dagogo akamwambia Patrick yeye hana shida nao, kitu pekee ambacho yeye anakitaka ni kumtafuta mdogo wake. Patrick akamwelewa Dagogo na mwamba anasema anamfahamu kijana mmoja hivi ambaye alikuwa anafanya kazi na Scourge, hivyo watamtafuta ili wamuulize, pengine anaweza kuambia sehemu ambayo wanaweza kumpata Scourge. Dagogo akamwelewa Patrick na Tamwamba akamsitiza walifanya mapema. Patrick akakubali. Kisha baada hapa Dagogo akarudi zake nyumbani na huku anamkuta mama yake amezimia. Mjomba akapagawa kinoma, kisha akaenda chumbani na hapa akaangalia ratiba dawa za mama yake. Mjomba akachukua dawa na kwenda kumnywesha, na baada ya dakika chache tu kupita mama huyu akaamka. Dagogo yeye amemind kinoma, kwa maana mama yake alitaka kujimaliza. Mjomba akamwambia Stella kama mtaki ishi hapa basi yeye ataondoka, ila asijimalize. Mzee baba amevurugwa kinoma. Na baadaye kabisa Dagogo akaenda kwa mchungaji na hapa anamwambia mchungaji kuna mtu ambaye wanataka kumhoji ili awelekeze ni wapi watampata Scourge. Hivyo anamwomba mchungaji awapatie ofisi yake ili waitumie kwa ajili ya kumhoji, kwa maana hataki kabisa mtu yeyote aligundue hili. Mchungaji akamkubalia Dagogo, na kweli kabisa baadaye huyu mwamba akaja hapa na mjomba kwa kutumia Google Map akauelekeza sehemu ambayo wanaweza kumpata Scourge. Mzee baba akalipa kibunda chake kisha yeye akaondoka, lakini mjomba hakufika mbali. Mlinzi wa Naomi akamkamata na kumpeleka kwa Naomi. Naomi akaanza kumfanyia mahojiano. Bidada anamuuliza huyu mwamba kule kanisani alikuwa anafanya nini? Huyu mjomba akasema alienda kusali. Naomi akatishia kumaliza. Huyu mzee baba akaona sio kesi hapa, akaelezea ukweli wote kwa ametoa ramani ya sehemu ambayo Scourge yupo. Mzee baba akadhania kwendapo akisema ukweli wote basi Naomi atamwachilia, lakini Naomi ya kujali kitu chochote. Bidada akammaliza huyu mwamba. Hivyo hapa tunagundua kuna mchezo ambao Naomi na yeye anaocheza. Hii ni sehemu ya kwanza ya huu mzigo, sehemu ya pili inafuatia. Hivyo nikukumbushe tu, kama ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi hujachelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama kengele ili wa kwanza kabisa kupata simu zetu zote punde tu unapoziweka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Kid mwanetu, fanya kupita pale na unifollow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ninazungumza hapa, mimi ni Dullekid. Asante na kwa heri. Have a good time. Enjoy. Bye bye.